Hodi. Samba. Samba.
Hey! Aisha,
Naam Samba mpenzi wangu.
tegemea kama bado nakariri njia ya kuja nyumbani kwangu.
Usiseme hivyo Samba. Najua nimekukera na nimekuuzi vya kutosha, ila mi ni mwanadamu, hata mi nina mapungufu yangu. Si kufanya kwa kupenda, ila ni misukumo tu ya wanadamu. Naomba nisamehe mpenzi wangu.
Aisha, umenifanya niamini kuwa Mwenyezi Mungu anatupatia kile tunachokitaka, lakini tunapokipata huwa tunabadilika ghafla na kusema kuwa sio ndio hicho tulichokuwa nakitaka.
Hapana Samba, usiseme hivyo. Unazidi kuniumiza moyo wangu. Nimekutana na vitu vingi mwenzio. Nimeamini kweli kumbe wewe ndo chaguo langu, wewe Mungu ndo alionipangia, na ndio maana nimerudi tena. Naomba nielewe Samba, nakupenda.
Itakuwa ngumu kwa sababu umeshapata kile ambacho ulichokuwa nakitaka. Na kuomba tena na tena, sitaki kukuona hapa nyumbani.
Hapana Samba, usifanye hivyo, usifanye hivyo kabisa Samba. Maisha yangu unataka wewekaje? Samba, wewe ndo kila kitu kwangu kwa sasa, na ndio maana niko tayari kwa lolote kwa sababu yako. Nimepoteza macho yangu kwa awamu ya pili. Ya nini ning'ang'ane tena na watu wa nje wakati Samba wangu upo?
Nimeonekana bwege, fala, kijiji kizima mimi ndio nilikuwa wimbo wa taifa.
Hapana Samba, naomba unisamehe. Kumbuka wewe ni Samba wa Aisha, naomba unisamehe kwa hilo, na kuahidi haitajirudia tena. Samba, usiniache, nakuomba usiniache Samba. Kwani nimechezea maisha yangu mimi, na mimi niwe ndo mtu sahihi kwangu. Ona leo nimepoteza kila kitu mimi.
Afadhali nimekukuta bwana Samba, mwenyewe unajiita Sambakani. Hivi wewe una akili kweli? Kwa nilichosikia hizi habari zinazo trending hapa katika mtaa wetu, kijiji chetu hichi, kwamba wewe umeuza mali zako umtibie mwanamke wako, afu tena mwisho ukamgeuza katika matatizo yale yale. Si bonge mwacha.
Huo sio ustaarabu wa vijana wa kijiji hichi. Hujasalimia ujue.
Kusalimia sio issue. Mimi nimekuja kwako kujua muafaka niliyosikia huko katika mitaa. Wewe ni kweli umeamua kumhudumia mwanamke afu mwisho wa siku ukamgeuza tena vile vile? Si bora sasa ungemwacha kuliko ateseke?
Sikiliza nikwambie kitu kijana mwenzangu. Siku zote uongo upenya haraka kuliko ukweli.
Eti sikiliza nikwambie kijana, uongo upenya kuliko ukweli. Wewe ndio unayesababisha Hapa kijijini tuonekane kwamba sisi vijana tuna matatizo, sisi ni wanga wachawi, wakati mwanga na mshirikina ni wewe. Sasa nikwambie, nimekuja kwako unielezee mwafaka mzima wa haya matatizo yanayotokea.
Basi nakuomba punguza ukali wa maneno. Hii ni nchi yenye amani ndugu yangu.
Sasa nikwambie kitu kimoja, nitafanya utafiti katika hichi kijiji, nikigundua matatizo yote umesababisha wewe, utaondoka hapa kijijini. Nakwambia utaondoka hapa kijijini, na ninaondoka.
Mapenzi yako yafanyike. Uwe na siku njema.
He mwanangu, mwanangu, acha kulia mwanangu, haya ni ya dunia.
Mama,
Kunywa maji, usilie. Kunywa, mshukuru Mungu mwanangu,
mama,
mshukuru Mungu mwanangu.
sasa ni kama hata maji yanapita mdomoni mwangu.
Kunywa, mimi ni mama yako nakusihi, kunywa. Haya ni ya dunia mwanangu, yatakwisha tu.
Mama, kwa sasa nipo kama mdudu.
Kwa nini mwanangu?
Mimi ni mkosefu wa kila sehemu.
Mungu atakusaidia mwanangu.
Hapana mama, Mungu hawezi kunisaidia mtu kama mimi.
Mungu ana uwezo mkubwa mwanangu.
Nimemkosea yeye, nimemkosea Samba.
Ushaomba msamaha mwanangu. Kunywa haya maji mwanangu, kunywa haya maji mwanangu. Nyamaza mwanangu, vumilia, ni ya dunia haya, yatakwisha. Unasikia mwanangu? Futa machozi mwanangu, nakuomba.
Mama, hujui ninayopitia mwanao, hujui maumivu kiasi gani ninayoyapitia mama yangu.
Najua, najua, lakini futa machozi. Mimi ni mama yako, huna mshauri mwingine na kufariji mwingine zaidi ya mimi mama yako.
Ee Mungu nisamehe mimi.
Nyamaza, nyamaza mwanangu, naomba utulie mwanangu, kuwa mvumilivu.
Mama, nitakuwaje mvumilivu? Samba hataki kunielewa.
Atakuelewa tu, kaa na uombe na Mungu atakusamehe. Mungu anatupenda sana sisi. Unasikia mwanangu?
Nakusikia mama.
Futa machozi mwanangu, yote yatakwisha.
Yaani hadi sielewi katika hichi kijiji. Unajua, naona kama tunapitia wakati mgumu. Maneno yametapakaa Samba Samba Samba. Yaani utafikiri sijui msanii gani yule ulivyokuwa maarufu. Ila bado mimi hata sisikilizi maneno yao. Sijui hii changamoto unaichukuliaje?
Azumba mdogo wangu, tenda akitendewa huwa anahisi kama anaonewa, na wache walimwengu wana midomo, mimi siwezi kuwazuia kuongea. Wameniita mchawi, wameniita bwege, wameniita fala, ila kaa ukijua kuwa malipo ni hapa hapa duniani.
Ni kweli malipo ni duniani. Sema inaniuma moyoni mwangu. Inaniuma sana zaidi ya sana. Ndugu yangu wewe mchawi, yaani kabisa eti wewe mchawi. Yaani wameshikilia wewe ni mchawi. Au tubadilishe mazingira tutoke kidogo hata kwa muda kwenye umri.
Hapana, babangu na mamangu walipofariki
Ndio.
waliniacha kwenye mjengo huu. Labda tu nikuhakikishie,
Ndio.
mimi sio mchawi mdogo wangu, sijawahi na haitokuja kutokea mimi Samba nikawa mchawi.
Yaani katika hilo mimi nakuunga mkono, na hata hivyo imani za kichawi sijawahi kuzifikiria kabisa kichwani kwangu wala kuziamini. Mimi siamini hicho kitu.
Asante kwa kuniamini, kwa sababu unaonekana wewe ni kijana wa kipekee sana hapa kijijini. Vijana wenzangu wote wamenitenga na wanaamini kabisa kuwa mimi mchawi. Mimi ndo nimesababisha Aisha kurudi kuwa kipofu.
Sawa. Sawa. Mimi nimekuelewa. Hata hivyo mimi sipo sana kwenye hizo imani za masuala ya uchawi. Siamini vitu kama hivyo. Sawa. Ila kitu kimoja tu nikuombe. Maana wewe ndio unayejua ukweli wa hili jambo. Ningependa kujua ukweli. Naomba unijuze ukweli.
Nina wasiwasi kuwa kile nitakachokwambia itakuwa ni ngumu kuniamini na kunielewa, kwa sababu muda mwingine nakuwa sijui naanzia wapi, na ndio maana nimegundua kuwa ukimya ni jibu sahihi sana kuliko kuongea ambapo binadamu atashindwa kukuamini.
Wewe usiwe na wasiwasi kwangu mimi. Usiwe na wasiwasi kwangu mimi. Mimi ninachokuomba nielezee hata kwa ufupi tu. Kwa ufupi tu. Niaminishe vizuri zaidi yani. Sawa.
Aisha ni binti pekee ambaye nilikuwa tayari kufanya impossible kuwa possible. Nilimpenda kwa dhati, nilimthamini,
Sawa sawa.
nilimjali, nilimpa kila kitu, kila kitu nilimpa.
Sawa.
Ngoja nikwambie kitu.
Aisha mpenzi, kadri siku zinavyozidi kwenda, nazidi kukubaliana na ule msemo wanaosema kuwa ndege wafananao ndio huruka pamoja.
Una maana gani Samba?
Ukiangalia tunapendana sana, tunaendana sana, asilimia kubwa tunafanana kwa kila jambo. Tofauti ni jinsia tu, mimi wa kiume, wewe wa kike.
Ni kweli. Yaani hadi nakosa la kuongea unajua.
Unajua kitu? Yaani hakuna nachotamani kama siku ile ambayo rasmi tutaanza kuishi pamoja mimi na wewe, alafu tukajaliwa na watoto. Aisee, sijui nitajiona binadamu mwenye bahati kiasi gani.
Oh, nikazani utasema utajisikia faraja kiasi gani siku ambayo tutafunga ndoa, kumbe kuishi pamoja bila ndoa. Unachekesha.
Kwani tunaishi pamoja bila kufunga ndoa inawezekana?
Ah, hujalizungumzia swala hilo lakini.
Basi tutafunga ndoa. Eh?
Sawa, itakuwa vizuri. Nitafurahi.
Niambie kitu mpenzi wangu.
Nahisi sina la kukwambia zaidi ya nakupenda.
Nakupenda pia na nitazidi kukupenda na sitochoka kukupenda kamwe. Hebu sogea. Sogea mashi.
Mjomba,
Naam mjomba.
mjomba wangu bwana, haina haja ya wewe sasa hivi kusikitika wala kuhuzunika tena. Tatizo unaosema kwako gumu, kwa mwenzako linakuwa ni rahisi sana. Kwa kifupi mjomba, tatizo lako la macho linawezekana kutibika.
Eh? Kweli mjomba, mimi naweza nikapona?
Yaani utaona kama mimi ninavyoona. Sawa? Kwa hiyo mjomba, swala hilo naomba tu discuss tu kwa sasa, tutapata wapi pesa ya kuweza kwenda kupata matibabu wewe?
Hasa mjomba, huo uhakika kwanza wewe umepata wapi mpaka uje kunihakikishia kwa mimi naweza nikaona?
Mjomba, wanasema kutembea ni kujua mengi au kuona mengi. Mimi ni kama unavyojua, hivi karibuni nimetoka zangu huko mjini.
Eh.
Sasa katika kupita pita huko nikakutana na mtu alikuwa na tatizo kama la kwako. Kwanza kipindi anaanza kuhadisia ile story nilijua ananidanganya, lakini alinithibitishia akanambia, na kama uamini twende nikakuoneshe jinsi nilivyokuwa mwanzo. Basi kiukweli nikajua kabisa kwamba hakuna kinachoshindikana, kwa sababu kumbe swala hilo linawezekana. Kwa hiyo mjomba, hapa tujue tunapata wapi pesa, wewe uende ukapate matibabu.
Mjomba, kwenye hilo niko tayari kufanya chochote ili tu niweze kupona.
Sasa mimi mjomba nilikuwa na wazo. Mimi naona tu mjomba, kama kuna uwezekano hii nyumba tuiuze.
Kuuza nyumba
Mjomba. Tuuze nyumba tupate pesa. Vitu vingine vinawezekana. Unaweza ukianza kuona utaweza ukapata kazi ukajenga tena nyumba nyingine.
hilo wazo nzuri, lakini kwa nini tusiuze yale mashamba? Yale mashamba yangu ya urithi, na hisi inaweza kuwa bora zaidi.
Kweli mjomba, unajua mimi mwenzako akili yangu yote pia hata mashamba nilisahau kabisa. Ndio ujue nina furaha ya wewe kupona. Hilo pia sio jambo baya sana, kwa sababu kama plani A inakuwa changamoto, plani B pia ni utatuzi wa mambo yote, sawa?
Ndio.
Mimi naafikiana na wewe. Yale mashamba yauzwe.
Sasa mjomba, hapa kinachohitajika tafuta wateja wauze mashamba yote, uza.
Basi hilo mimi nasema limeisha. Mimi nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu. Sitaki hata wiki ikatize. Yaani nitajitahidi hivyo ninavyoweza.
Kabisa.
Lazima tupate mteja, tuuze mashamba ili ukapate matibabu mjomba. Lakini na furaha sana. Yaani bado hujapata matibabu lakini na furaha kiukweli.
Mimi mwenyewe mjomba siamini kuwa nitakuja kumwona mpenzi wangu Aisha. Jamani.
Tatizo mjomba na wewe, tatizo lako ndo hilo. Yaani wewe Aisha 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 Aisha. Basi sawa sawa mjomba, mimi ngoja nikuache kwa sababu pia unajua ngoja nikaendelee kufanya hizo mipango ya kuweza kufanya kupata hao wateja, sawa?
Hilo kabisa unatakiwa ulishughulikie mapema sana. Yaani fast fast likamilike.
Sio mjomba.
Mjomba mwili huo.
Mjomba bwana.
Mjomba.
Mama, nisi nina jambo la kunifurahisha sana moyoni mwangu.
Be mwanangu. Haya, jambo gani mwanangu?
Mama, mume wangu mtarajiwa Samba anataka aende mjini akatibiwe.
Ehe.
Kwa sasa anatafuta mteja kuuza mashamba yake ili aende akatibiwe aone.
Ewe Mungu wewe jamani. Kweli Samba akipona nahisi mwanangu na wewe utakuja upone.
Ni kweli mama, najua akipona atafanya jitihada zozote zile ili na mimi nione.
Tutashukuru sana mwanangu.
Namuombea kwa kweli.
Tumuombee Mungu kweli.
Yaani jambo hili limenifurahisha sana.
Sana sana, mimi mwenyewe nimefurahi leo, sijui nitajisikiaje leo kutwa leo. Ha, una nini tena mwanangu? Una nini?
Aisha, hii sio kawaida yako kuja mapema mapema asubuhi nyumbani kwangu. Kwani kuna nini mpenzi?
Samba, nahisi ni ndoto au miujiza.
Unaposema kuwa unahisi ni ndoto au miujiza, unakuwa unamaanisha nini?
Samba, mimi ni mjamzito.
Aisha, unachokizungumza uko sahihi au?
Niko sahihi Samba?
Mungu hajawahi kuniangusha. Mungu yuko upande wetu Aisha. Kama hivi karibuni naenda kuona na tunatarajia kupata mtoto, ni kwa sababu nije kuwajibika kwa ajili ya familia yangu. Kwa usihuzunike sana mpenzi. Sawa eh?
Samba, hayo ni nahisi kama ni maneno tu. Ufikiria itakuwaje ukishaona ukaona wengine wazuri zaidi yangu.
Aisha, usiseme hivyo kabisa, naomba usiseme hivyo. Niamini mimi, nakupenda wewe tu. Nahisi umeumbwa kwa ajili yangu. Naomba utoe hizo imani potovu. Acha.
Sawa, nimekuelewa Samba.
Huja nikuahidi kitu. Nikitoka mjini kutibiwa, mara moja tunakuja kuishi na wewe. Sawa mpenzi?
Yaani ndugu yangu Samba ndo mimi nimetoka huko hea hea huko hea hea na jua langu. Hey, ndugu yangu yani chanzo kikuu ni wewe hapa.
Ndo nashangaa jua kali hili.
Tu, nimepita kwa yule nani si mjomba wako. Nimekuta ndugu yangu njiani hapa. Akaambia bwana hapa nazunguka, eh? Atafuta naliu mishida yangu niuze mashamba, eh?
Kwa sababu nikamtibia Bwana Samba. Nikaona ndugu yangu sasa anaelekea kuona.
Kweli. Unajua bwana, ya Mungu mengi na mengi ni ya Mungu. Kwa hiyo muda si mrefu na mimi nitaona kama wewe.
Kwa hiyo haya atakuwa sawa.
Suzuki bwana. Kwa hiyo hilo ndio lilikufanya kabisa uje kuniona muda huu.
Na nimetoka kwa hea hea na jua langu.
Sasa yote 9
Naam. Jingine ni lipi?
10. Aisha mpenzi wangu mjamzito.
Unasema kweli?
Muda si mrefu nitaitwa baba mimi mwenzio na kuacha.
Aisha huyu cheupe huyu. Hivi sema wewe una dawa gani? Wewe una dawa gani wewe? Kwa sababu sio kitu tunaona hivi macho yetu hivi. Muda wote tunaona, lakini hata wachumba hatupati.
Ndio maana nimekwambia ya Mungu mengi na mengi ni ya Mungu.
Wewe utakuwa na dawa wewe. Wewe utakuwa na dawa. Hebu ndugu yangu ngewe mzizi bwana ndugu yangu.
Hamna kitu. Hamna.
Kwa hiyo Aisha tu maisha huyu huyu.
Lakini sasa naomba iwe siri. Unajua kijijini hapa. Wakaja nikanifanyia mambo hapa. Mwisho wa siku kuliko kuzaliwa mtoto kazaliwa mdudu.
Sasa mimba ina siri? Mimba ina siri?
Hizi changa changa ndo wanapenda kuzichanganya hizi. Yaani mimi ikiwa changa inachanganyikiwa.
Nitajitahidi, lakini bado nimwambie rafiki yangu huyu.
Ha? Wewe usimwambie mtu.
Nikaushe.
Mimi na wewe, wewe na mimi. Kushnei.
Basi sawa. Mimi nitajitahidi kufanya hivyo.
Nakuamini.
Lakini mimi furaha yangu wewe uone. La pili hili.
Hasa ndugu yangu, hapa nilipo moyo wangu unaenda kasi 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 kasi.
Yaani unakimbia kama sambovu hivi.
Unajua kwa nini? Nije kumuona mpenzi wangu Aisha alivyokuwa mzuri.
Aisha.
Lakini Aisha mzuri, wewe unamuona Aisha mzuri eh?
Kwani wewe ndugu yangu? Yaani Samba wewe. Mpaka mnapendana. Mimi hivi mpaka umri unaenda hivi hata mchumba sina. Mwenzangu na upofu wako hivyo hivyo. Wewe utakuja kunywa. Wewe ngoja nikuache ndugu yangu. Hapa nina ofa kilabuni.
Ha!
Nina ofa.
Kwa hujaacha tu kupiga vitu vyako vile?
Wewe utaachaje? Mimi ukishapona, kidogo nitakuwa na stress kutoka kana mimi nilikuwa nawaza. Kwa ndugu yangu utapona pona vipi? Kwa kuwa sasa hivi utakuwa sawa.
Bwana nenda nenda.
Haya.
Nenda.
Wewe furaha yangu mimi wewe upone.
Bwana nenda.
Mjomba, naweza nikasema sisi tuna bahati sana na hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Mjomba, wateja wamepatikana na mashamba yote yale tumefanikiwa kuyauza.
Kweli mjomba?
Kwa hiyo sasa sisi mjomba, ni wajibu wetu sasa kuweza kupanga safari, tujue tunaondoka lini ili tatizo hili mjomba wangu liende likaishe, tuangalie mambo mengine. Kwa hiyo mawazo yako muhimu, unapendelea tuondoke lini?
Da. Kwambie kitu mjomba. Mimi Mungu hajawahi kuniangusha. Kila siku nakuwa upande wangu.
Sawa.
Sisi kule tumepanga ndani ya wiki. Hata wiki bado.
Bado. Sisi tuna bahati sana. Kuna wenzetu yule mzee nani Chibago pale mwanangu alikuwa anatafuta naye wateja mpaka leo mashamba yake bado hamna hata moja iliyochukuliwa.
Umeona?
Kwa hiyo Yeah.
sasa mjomba. Jumatatu na hisi inafaa tukaondoka.
Jumatatu. Mimi naona tuondoke Jumapili ili Jumatatu tuanze process ya kwenda pale na unajua hospitali hauwezi ukafika siku moja tu ukapata nani, tufike Jumapili pale.
Kweli.
Hii tuende siku moja kabla.
Sasa leo Ijumaa. Basi. Kwa hiyo namwaga mpenzi wangu Aisha. Halafu
Kumbe mjomba naye sasa hii changamoto. Hivi wewe hujaanza kuona unaweka mapenzi mbele. Je, ukiona wewe si utakuwa kabisa hayo mapenzi wewe, mapenzi. Hivi wewe mapenzi wewe. Hivi nyie watu nyie msiona nyie mna kazi nyie. Sasa nakwambiaje? Tukubaliane kabisa. Hiyo tabia yako naomba ujirekebishe kwa sababu sio nzuri. Maana Aisha Aisha Aisha.
Samba.
Lazizi.
Karibu.
Asante. Unajua nini? Sijui ungekuwa na furaha kiasi gani endapo ungepata nafasi angalau kidogo tu ya kuona jinsi gani tabasamu ilivyotawala sura yangu.
Na imani hata wewe ungetabasamu mpenzi wangu.
Samba, hata mimi pia hivyo hivyo. Natamani hata ungeniona nilivyo na furaha. Nimefurahishwa na ujio wako. Karibu.
Asante sana. Nikwambie kitu?
Niambie Samba.
Ndoto yetu inaenda kutimia. Mimi na mjomba tayari tushakamilisha kila kitu. Jumapili ndo tunaelekea mjini na mjomba kwenda kufanyia upasuaji.
Samba, hivi ni kweli? Sitaki kuamini kwamba unarudi macho yako akiwa salama.
Hapa nilipo sasa, mapigo moyo wangu yanaenda mbio. Po po po. Nije tu nikuone jinsi gani ulivyokuwa mzuri mpenzi wangu.
Najua cha kwanza utachukua tu kioo ujione jinsi ulivyo handsome boy, ndipo uje unione.
Aisha bwana. Aisha, kuna kitu nataka nikuombe, ila usikasirike.
Naam. Kitu gani hicho?
Usikasirike.
Sawa, niambie tu. Siwezi nikakasirika.
Naomba naomba unibusu.
Ah, mama yupo ndani, sio vizuri.
Yupo ndani si anapika lakini.
Ah, aya, ngoja nikubusu ili uridhike. Samba, uko wapi?
Eh? Niko hapa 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 hapa. Hapa hapa. Hapa. Aisha bwana.
Mjomba. Mjomba. Samba mjomba. Wewe vipi bwana, unalala hadi saa hizi na unajua tuna safari? Unalalaje mpaka saa hizi wewe? Eh?
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Mjomba, nafikiri ile siku yetu ya wewe kwenda kupata tiba ni leo, na nafikiri tuliongea tangu juzi, jana nikakukumbusha pia. Alafu mpaka saa hizi naona bado hata hujajiandaa. Nini shida?
Kwanza samahani mjomba, nimechelewa kulala, kwa ndio maana nimechelewa hata kuamka.
Sawa. Basi hebu fanya ujiandae ili tuende.
Mjomba, mimi nimeahirisha.
Unasemaje?
Nimeahirisha kwenda kutibiwa kwa sababu maalum.
Mjomba, hivi unafikiri mimi jamii itaniangalia vipi? Eh? Yaani mimi nimefanya kila jitihada kwa ajili wewe uweze kupata tiba, unaniambia umeahirisha. Na kitu gani kimekufanya mpaka, sababu gani hasa ya msingi iliyokufanya hadi uahirishe?
Mjomba, niliona ni sahihi mpenzi wangu Aisha akaanza kutibiwa yeye.
Ha!